Nasi tumekuja asubuhi ya leo nyumbani mwako, e Bwana, kuja kupokea uponyaji kutoka kwako wa moyo uliojeruhika. Nasi tunajisogeza madhabahuni pako asubuhi ya leo. Nami nasimama hapa, e Bwana, kama mtoto wako na mtumishi wako, nikiwaleta watoto wako, nikiomba Bwana wafunulie akili zao wapate kuyaelewa na maandiko katika jina la Yesu. Nisaidie mimi mtoto wako na mtumishi wako kulinena neno lako kwa hekima, kwa ufahamu na kwa ujasiri wote katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu aliyetusaidia jana kuanza somo letu linalosema uponyaji wa moyo uliojeruhika. Uponyaji wa moyo uliojeruhika. Na jana nilikupa lengo la somo, nikakwambia lengo la somo ni kukusaidia ili uweze kutibu majeraha yaliyopo ndani ya moyo ili ufanikiwe kimaisha. Ni kukusaidia ili uweze kutibu majeraha yaliyopo ndani ya moyo ili ufanikiwe kimaisha. Na jana kuna mambo kama matatu niliyazungumzia kama msingi wa somo letu. Jambo la kwanza nilizungumza habari ya uponyaji. Nikasema uponyaji maana yake ni kurudishiwa afya iliyopotea au ulioipoteza. Na jambo la pili nikazungumzia afya maana yake ni kuwekwa huru mbali na magonjwa ya roho, nafsi na mwili. Na jambo la tatu ambalo nilizungumzia ni habari ya moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na nilikupa tofauti kati ya afya na kupona. Na tulitumia kitabu kile cha Yeremia 33 mstari ule wa 6, inasema tazama nitakuletea afya na kupona. Kwa hiyo unaona kuna maneno mawili pale, afya na kupona, afya na kupona. Nami nitakuponya, nami nitakufunulia wingi wa amani na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikakwambia kuna tofauti kati ya uponyaji na afya. Na nikakwambia uponyaji ndio hiyo kurudishiwa afya, afya ndio hiyo kuwekwa huru mbali na nini? Na magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikakwambia, nikakupa tafsiri kama tatu za neno moyo. Nikakwambia moyo umetafsiriwa kama utu wa ndani, ambao tukisoma kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza ule Wakorinto wa pili ule mlango wa 4 mstari wa 16, Paulo anazungumza habari ya utu wa ndani. Na tukisoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 mstari wa 4, Petro anaita utu wa moyoni, Paulo anauita utu wa ndani, Petro anauita utu wa moyoni au mtu wa moyoni. Bwana Yesu apewe sifa. Na nilikupa tafsiri ya pili, nikakwambia moyo umetafsiriwa kama kiini cha kitu. Moyo umetafsiriwa kama kiini cha kitu, na nikakwambia kuna moyo wa familia, kuna moyo wa ukoo, kuna moyo wa kabila, kuna moyo wa nchi, kuna moyo wa mji. Kuna mahali Mungu alikuwa anazungumza kwenye Isaya 41 pale, alikuwa anazungumza habari ya moyo wa Yerusalemu, maana yake ni moyo wa mji. Yerusalemu ni mji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo moyo umetafsiriwa kama kiini cha kitu. Na jana sikutaka kupita hapa, lakini leo nataka niweke msingi kidogo. Moyo wa familia unapojeruhika, kinachotokea maana yake kama familia ikitokea mafarakano au watu wakigongana ndani ya familia, wale ndugu huwa wanaingiwa na roho ya chuki. Na chuki ikishaingia, kila mtu anaenda kuishi maisha yake. Wengine wanasema hata nikifa usinizike, hata nikifa usisogelee kwenye kaburi langu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishasikia maneno ya namna hiyo, jua moyo wa familia umefanyaje? Umejeruhika. Na moyo wa familia ukijeruhika, usipopata matibabu, kinachotokea baada ya muda, hiyo familia au huo ukoo unaweza kupotea. Unaweza kupotea kwa sababu gani? Kwa mfano, ngoja nitumie mfano wa kwangu. Kama mimi ninaitwa Kaale, kwa hiyo kama kukitokea mgogoro kwenye familia yetu au kwenye ukoo wa kwetu, labda nimegombana na ndugu yangu, nikiondoka kwa sababu ya ile hasira, sitataka watoto wangu waite kwa nini? Kwa jina la huo ukoo wa kwetu. Kwa hiyo wataitwa fulani, labda ataitwa mfano Angel David. Sitasema Kaale, taishia hapo. Nikienda sana labda nitatumia baba. Sasa kama ni baba amekuwa sehemu ya chanzo labda cha hilo jeraha, hata hilo jina la baba nafanyaje? Na la huo ukoo nalitoa kabisa, nabaki na la mtoto na la kwangu, au mtoto anabaki na jina lake na la kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo baada ya muda unaweza ukashangaa ule ukoo unafanyaje? Unaisha. Mtu anaanza kuanzisha ukoo wa kwake, anajiita fulani, anajiita ukoo wa David. Sasa sijui hata Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Kwa sasa kinachotokea ni kwa sababu ya jeraha lililopo ndani ya nini? Ya familia. Kwa hiyo kadhalika hivyo hivyo na ukoo. Ukoo ukipata jeraha, baada ya muda lile jina la ukoo wasipolichunga vizuri litapotea au litatoweka kabisa. Na ndio maana kuna baadhi ya koo walikuwa ni wako wengi kwa wingi, lakini sasa hivi unasikia, yani unasikia huo ukoo uko kwa mbali mbali, yani wako wachache wachache, na baada ya muda utatoweka kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo linasababishwa na familia au huo ukoo kujeruhika. Kuna mambo yaliyosababisha majeraha kwenye huo ukoo, na kwa sababu yamesababisha majeraha kwenye huo ukoo, manake kuna watu hawataki hata kuitwa kwa jina la huo ukoo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tafsiri ya pili, na tafsiri ya tatu tulitembea nayo sasa, ambayo ndo tutatembea nayo kwa wiki hii nzima. Tulisema kwamba moyo umetafsiriwa kama nafsi, na tulitumia kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 4 mstari ule wa 23. Anasema linda sana moyo wako, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Linda moyo wako, linda moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Nikakwambia moyo umetafsiriwa kama neno nafsi, au umetafsiriwa kama nafsi ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kwa nini Mungu alisema, jana nikupa sababu kama mbili. Kwa nini Mungu alisema kwamba linda moyo wako? Kwa nini siseme linda sana simu yako? Kwa nini siseme linda sana vitu vyako? Kwa nini alisema linda moyo? Sababu ya kwanza nilikwambia kwamba moyo umebeba mafanikio ya mtu. Mafanikio ya mtu yamewekwa kwenye moyo wake, au kwa Kiswahili kingine naweza nikasema yamewekwa kwenye nafsi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukisoma waraka wa tatu wa Yohana ule mlango wa kwanza mstari wa 2, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nilikwambia kwenye Biblia ya New King James ukisoma ilo neno la waraka wa tatu wa Yohana, lile neno roho limetafsiriwa kama neno nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anaposema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, sio mambo mawili au matatu, mambo yote. Alafu anasema nakuwa na afya kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mafanikio ya mtu yamewekwa ndani ya nafsi ya mtu. Na jana nilikwambia kwamba adui akitaka kuvuruga mafanikio yako, anachowahi kukivuruga kwanza ni nafsi yako. Kwa hiyo nafsi ya mtu ikivurugwa, maana yake mafanikio yake ya kimaisha, ya kiroho, ya kimwili yanavurugika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo nilikupa ni sababu ya kwanza. Na sababu ya pili nilikwambia nafsi ya mtu ilibebeshwa vitu vya thamani ndani yake. Cha kwanza nilikwambia ni akili. Cha kwanza nilikwambia ni akili. Bwana Yesu apewe sifa. Cha pili nilikwambia ni hisia. Cha tatu nilikwambia ni kumbukumbu. Cha nne ni utashi. Utashi ni uwezo wa kufanya maamuzi. Cha tano ni imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nafsi imebebeshwa mambo matano. Na nikakwambia unapopata jeraha la nafsi au mtu akikujeruhi, akili yako inapata shida. Hisia zako zinapata shida. Kumbukumbu zako zinapata shida. Bwana Yesu apewe sifa. Kadhalika na utashi wako, uwezo wa kufanya maamuzi unapata shida. Kuna watu uwezo wao kufanya maamuzi umekuwa, yani ni wazito kuamua. Na kuna wakati mwingine mnaweza mkawalaumu, mbona hichi ni kitu cha dakika 2-3 tu anatakiwa kuamua, lakini anakuwa mzito kufanya maamuzi. Na ukimfuatilia huyo mtu vizuri, utakuta alikuwa ana jeraha la nafsi. Kwa hiyo uwezo wake wa kufanya maamuzi kwa haraka haupo. Na wakati mwingine mnamlaumu bila sababu za msingi, bila kujua kwamba huyu mtu ni mgonjwa wa moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiona uzito unatokea kwenye eneo la ufanyaji wa maamuzi, jua shida iko kwenye nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa jana hiyo ndio ilikuwa ni mtiririko ambao tulikopita nao jana. Nimesema nipate nafasi ya kurudia ili uweze kupata msingi wa huku tunakoelekea. Na nikakwambia sentensi ya mwisho jana kwamba moyo wa mtu unapojeruhika au nafsi ya mtu inapojeruhika, maisha ya yule mtu yanaenda pole pole. Na nilikupa kitabu cha Isaya ule mlango wa 38 mstari wa 14 na mpaka mstari wa 16. Anasema kama mbayuwayu au korongo alia, ndivyo Na niliomboleza kama nini? Kama hua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu anasema kwamba nitakwenda polepole. Kusoma ule mstari wa 15. Nitakwenda polepole. Kuna sentensi pale anasema nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi. Ndani ya nafsi kuna uchungu. Kwa hiyo anasema maisha yangu yatakwenda polepole miaka yangu yote. Kuna maisha ya watu yanaenda taratibu kwa sababu ya mambo waliyoyabeba ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu muangalie jirani yako, mwambie umebeba nini kwenye moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama umebeba jambo ambalo linakuumiza na haujataka kuliachilia, kinachotokea manake ni maisha yako yanaenda taratibu taratibu. Kwenye kufanya maamuzi unaenda slow. Yaani kuna mtu unamkuta yuko slow kabisa, yuko yani kuna ile inaitwa slow motion, mnaifahamu? Taratibu. Taratibu. Unajiuliza huyu vipi? Mbona kama ninavyomuona mimi kwa muonekano wa haraka haraka yuko smart. Lakini sasa mbona anaenda taratibu hivyo? Shida iko kwenye nafsi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna maisha ya watu wameenda taratibu, kuna vitu watu wanavyovifanya, biashara, kazi, mahusiano, ndoa. Yaani vitu vimeenda taratibu ni kwa sababu nafsi yake ina uchungu. Nafsi yake imeumizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo nataka tuendelee haraka haraka kwa dakika kadhaa kabla sijapata nafasi ya kukuruhusu kuondoka. Leo nataka tuangalie kipengele cha pili. Tofauti kati ya roho na nafsi. Kwa sababu watu wanachanganyaga hivi mambo, na tusipokupa tofauti yake kuna namna nitakavyotiririka huko mbele kwa habari ya neno nafsi hautanielewa. Kwa hiyo ni vizuri nikakutenganishia ili usije ukachanganya mambo mbele ya safari. Bwana Yesu apewe sifa. Jana nilikwambia kuna sentensi nilisema kwamba mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili. Hiyo ni tafsiri ya neno mtu kibibilia. Mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili. Ukisoma Mwanzo 1:26, Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa sura yetu, alikuwa anamaanisha roho ya mtu. Kwa sababu ukisoma Mwanzo 1:26 unaona Mungu anafanya uumbaji. Lakini pia ukisoma Mwanzo 2:7 unaona pia Mungu anasema akamfinyanga mtu kutoka katika mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukisoma kwa haraka haraka unaweza ukafikiri Mungu aliumba mara mbili au aliumba watu wawili. Hapana, aliumba roho ya mtu kwenye Mwanzo 1:26, akaumba mwili na nafsi kwenye Mwanzo 2:7. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa ukiunganisha Mwanzo 1:26 na Mwanzo 2:7 unapata roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu halisi ni roho. Hebu mwambie mwenzako, wewe halisi ni roho. Unajua watu wanafikiri kwamba mtu ni mwili, ni nyumba ambayo mtu anakaa. Yaani ni nyumba ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nitoe mfano labda utanielewa. Kuna simu, alafu kuna cover la simu. Huwezi kusema cover la simu ni simu. Sio kama naeleweka. Aha, sio kama watu wananielewa. Nimesema hivi, kuna simu, alafu kuna cover la simu, ndio roho ya mtu. Cover la simu ndio mwili wa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huwezi kusema cover la simu ni nini? Ni simu. Kwa hiyo roho ya mtu iliumbwa na Mungu kwanza, alafu mwili wa mtu na nafsi ya mtu vikaumbwa baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya watu wa Mungu. Kwa sasa roho kuna vitu imebeba ndani yake. Na nataka niende haraka haraka. Roho nimekuambia ni mtu halisi. Tafsiri ya neno roho ni mtu halisi, yani ni wewe halisi. Wacha niseme kwa Kiswahili hicho nielewe. Roho ni wewe halisi. Kwa sababu wewe ni roho. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya mtu imebebeshwa vitu kadha wa kadha ndani yake. Cha kwanza, imebebeshwa mamlaka. Mamlaka ya mtu haiko kwenye mwili wa mtu, mamlaka ya mtu iko kwenye nini? Roho ya mtu. Ukiweza kutumia mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yako, utaweza kumiliki na kutawala. Mwanzo 1:26, tunarudi pale pale. Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa sura yetu na wakatawale. Nataka uone ile neno wakatawale. Kwa hiyo Mtu anaumbwa kwa ajili ya kutawala, ambaye ni roho. Mungu ni mtawala wa vitu vyote, na aliumba mtu wa kufanana naye ambaye ni roho yake aje kutawala. Kwa hiyo roho ya mtu imewekewa utawala au ina nguvu ya utawala ndani yake. Ukitaka kumiliki vitu, anza kuvimiliki katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Watu wengi wanang'ang'ana kumiliki vitu kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kanuni na sheria ni kwamba lazima ukimiliki kwanza kwenye ulimwengu wa roho, ndipo kile kitu kitadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Ukishakimiliki kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili hakuna namna kitaacha kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kasome habari za Mungu na Ibrahim, utaona kwamba Mungu alimmilikisha Ibrahim ardhi kiroho kwanza kabla hajaja kuirithi ile ardhi nini? Kimwili. Alimwambia nchi hii uionayo nitakupa wewe na uzao wako. Lakini Biblia inakwambia alikuwa amekaa katika hali ya nini? Ya ugeni. Leo tunaona ardhi ya taifa la Israeli, wa Waisraeli wanaimiliki. Ule ni uzao wa Ibrahim. Alipewa ahadi ya kurithi kiroho kwanza kabla ya nini? Ya kimwili. Kwa hiyo roho ya mtu imepewa mamlaka. Namba 2, roho ya mtu imebeba sura ya Mungu. Roho ya mtu imebeba sura ya Mungu. Sura ya Mungu iko kwenye roho ya mtu. Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa sura, nataka ule neno kwa sura yetu. Manake mtu anayefanana na Mungu ni roho, sio mwili. Mwili huu unafanana na baba yako, mama yako, ndugu zako, jamii ya kwenu, mnafanana fanania na kabila la kwenu, watu wa kabila fulani mnafanana fanana fulani hivyo. Sasa hii ni ya nje, lakini ya ndani original yake ni wapi? Ni mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Tatu, roho ya mtu imewekewa kitu kinachoitwa uzima. Kwenye neno la Kigiriki wanaita zoe, uzima wa Mungu. Manake uzima ni ile asili ya uungu au asili ya Mungu iliwekwa ndani ya nini? Ya roho ya mtu. Dhambi ilipotokea, ile asili au ule uzima wa Mungu ulivurugika ndani ya roho ya mtu. Ndio maana Yesu alipokuja, alikuja kurejesha uzima uliokuwa umepotea tangu kwenye bustani ya Eden. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anasema na nilikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 3, roho ya mtu ni namba 3. Namba 4, roho ya mtu imebeba dhamiri. Dhamiri ni sauti ya roho. Roho ina sauti yake, nafsi ina sauti yake, mwili una sauti yake. Ni vitu viwili tofauti, usije ukachanganya. Sauti ya roho inaitwa dhamiri. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 9 mstari wa kwanza unaiona hiyo dhamiri. Paulo anazungumza habari ya dhamiri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa unaona Paulo anasema, naomba utokee hiyo Warumi 9:1. Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Anazungumzia sauti ya ndani. Dhamiri ni sauti ya Roho. Ndio hiyo sasa Mungu wakati mwingine anaitumia kusema na maisha ya watu. Sasa watu wengine wanakuwa hawako makini. Unasikia sauti inakwambia ondoka hapa. Unaondoka, alafu pale panatokea labda tukio baya. Anakwambia nilichezwa machale. Mwambie mwenzako sio machale, ni dhamiri. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sauti ya Roho. Maana yake Mungu alikusemesha kupitia roho yako. Akakwambia ondoka kwenye hili eneo. Yaani ulipotoka pale pakatokea labda tukio fulani au kuna jambo fulani likatokea. Yaani nilichezwa machale muda ule ule nilipoondoka ndipo hilo tukio lilipotokea. Sio ule, sio machale. Mwambie mwenzako futa hiyo. Ni dhamiri. Ni sauti ya Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nafsi, nataka nizungumze sasa habari ya nafsi kwa dakika kadhaa hapa, alafu tupate nafasi ya kwenda kwenye maombi. Nafsi ya mtu nilikwambia kuna vitu pia imebeba ndani yake, nilikutajia jana. Cha kwanza nilikwambia ni akili, cha pili hisia, cha tatu kumbukumbu, cha nne utashi na cha tano imani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunapozungumza tofauti ya roho na nafsi, unaona kuna vitu vilivyoko kwenye nafsi haviko kwenye roho. Ni vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo usije ukachanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sasa nafsi ya mtu iliumbwa kama kiunganishi kati ya roho na mwili.
Roho ina lugha yake, mwili nao una lugha yake. Kwa hiyo ili mwili na roho viweze kukubaliana, nafsi ya mtu imewekwa hapo katikati kama mkalimani. Si kama unanielewa? Manake roho ikitaka kuomba inamwambia mwili, nani, mwambie mwili kule nataka kuomba. Kwa hiyo nafsi inamwambia sasa ni saa ya kufungua kinywa chako na kufanyaje? Na kuomba. Au sasa ni saa ya kupiga magoti, anza kuomba. Sasa ni saa ya kumsifu Mungu. Manake roho ikitaka kumsifu Mungu inapeleka message kwenye nini? Kwenye nafsi. Na nafsi inapeleka message kwenye mwili. Ndio unaanza kufungua kinywa chako, unaanza kufanyaje? Unaanza kumsifu Mungu. Haleluya. Kwa hiyo nafsi imeweka hapo katikati kama kiunganishi. Kwa hiyo ikivunjika au ikijeruhika, maana yake hakuna mawasiliano kati ya roho ya mtu na mwili wa mtu. Kwa hiyo hapo katikati panakuwa na gap. Sasa moja ya kitu ambacho Mungu ametaka nizungumze kwa dakika hizi kadhaa kilichoko ndani ya nafsi ya mtu, amenipa nafasi ya kuzungumzia eneo la akili. Kuna fungua na mimi kitabu kile cha Ayubu 32 mstari ule wa 8 na kitabu kile cha Mwanzo 2 mstari wa 7. Niunganishe hizi sentensi mbili alafu tupate nafasi ya kwenda kuomba. Ayubu 32 mstari ule wa 8 anasema, lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Nataka uone sentensi. Ukisoma Mwanzo 2:7 anasema Mungu akamfinyanga mtu katika mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo anaposema ipo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili, maanake Mungu alipopuliza pumzi yake ndani ya mtu aliweka akili ndani yake. Nimekwambia mtu ni roho, ndio maana amesema ipo roho ndani ya nani? Ya mwanadamu, na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Na ukisoma Mwanzo 2:7 anasema Mungu akamfinyanga mtu katika mavumbi, akampulizia pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai. Na kule anasema na pumzi ya nini? Na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Kwa hiyo Mungu alipopuliza pumzi ya uhai ndani ya mtu, aliweka akili ndani ya huyo mtu. Akili ni nini? Akili ni uwezo ambao Mungu amempa mtu ili aweze kufahamu na kuweza kupambanua mema na mabaya. Akili ni uwezo ambao Mungu amempa mtu ili aweze kufahamu, kupambanua mema na mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna tofauti kati ya akili na ubongo. Ubongo unakaa kwenye kichwa, akili inakaa kwenye nafsi. Usichanganye ya mambo. Akili inakaa ndani ya nafsi, ubongo unakaa ndani ya nini? Akili inakaa huku, ubongo unakaa huku. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna uhusiano ulioko kati ya ubongo na nini? Na akili. Kuna namna vinashirikiana. Sasa kwa nini Mungu alimpa akili? Hilo ndo swali langu la asubuhi ya leo. Kwa nini Mungu alitupa akili? Kuna mambo kadha wa kadha ambayo nataka tuyaseme hapa. Jambo la kwanza, Mungu alitupa akili ili tuweze kupambanua mema na mabaya. Mema na mabaya. Hiyo ni Waebrania mlango wa 5 mstari wa 14. Anasema lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao zimezoezwa kupambanua mema na nini? Na mabaya. Hizo akili zimezoeza, manake zimefundishwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo jambo la kwanza, Mungu ametupa akili ili tuwe na uwezo wa kupambanua mema na mabaya, zuri na baya. Sisi tumepewa hiyo na Mungu kwa sababu hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili, Mungu ametupa akili ili tumjue yeye. Mungu ametupa akili ili tumjue yeye. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari ule wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 5 mstari ule wa 20. Yohana waraka wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 20 inasema hivi: nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake Yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo, huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Narudia, nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye. Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye. Kwa hiyo Mungu ametupa akili ili tumjue. Kitakachokufanya wewe umjue Mungu ni akili yako. Kwa hiyo kama nafsi yako itavurugwa au kama nafsi yako itajeruhika, kiwango chako cha kumjua Mungu kitapungua. Hautaweza kuwa na mawasiliano ya kumjua Mungu kwa sababu nafsi ndiyo imebebeshwa hicho kitu, na hicho kitu kimebebeshwa ndani ya nini? Ya akili. Akili inatusababisha tuweze kumjua Mungu, tuweze kumtafuta Mungu. Ukisoma Zaburi ya 14, Mungu anasema anatafuta mtu mwenye nini? Mwenye akili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ukiona mtu hataki habari za Mungu, shida iko kwenye nafsi. Na eneo aliloathirika zaidi huyo mtu ni kwenye eneo la akili. Hataki kusikia habari za Mungu. Ukimwambia twende kanisani, anakuambia sitaki kusikia. Hata kama watumishi wakienda kufanya uinjilisti, hataki kuja kanisani. Shida iko kwenye nafsi yake. Na kwa sababu ipo kwenye nafsi, eneo ambalo limebanwa au limeathirika zaidi kwenye eneo la nafsi ni eneo la akili. Kwa sababu akili tumepewa akili ili tumjue Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna mtu kama huyo yuko nyumbani kwenu, ni ndugu yako, hataki habari za Mungu, eneo ambalo unapaswa kuliombea zaidi ni eneo la akili yake. Ombea akili zake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jambo la tatu, Mungu ametupa akili ili tuweze kutambua majira na nyakati. Mungu ametupa akili ili tuweze kutambua majira na nyakati. Ukisoma kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa kwanza, ule mlango wa 12 mstari ule wa 32, Nyakati wa kwanza 12:32, anasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati. Nataka uone hiyo sentensi. Na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Wana wa Isakari watu wenye kujua nini? Akili, wenye kutambua majira na nyakati. Kwa hiyo akili inampa mtu kutambua majira na nyakati, kwamba wakati huu nifanye nini na wakati huu nini nisifanye. Hicho Mungu amekiweka ndani ya nini? Ya akili ya mtu. Na kuna watu wanachelewa kufanikiwa kwa sababu hawajui kusoma majira na nyakati. Manake majira na nyakati ukiweza kuyasoma, kuna namna utaweza kufanikiwa kimaisha. Kuna majira yalifika, Mungu akamwambia Elia, ondoka. Ondoka hapa kwenye hichi kijito cha Kerithi. Manake Elia asingeondoka pale, manake kunguru asingeleta nini? Asingeleta chakula. Na Elia angefia pale. Kuna mazingira anafika, Mungu anakuambia sasa unaweza kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini sasa hiyo message itakuja kwenye nafsi yako na akili yako ndo itaweza kupambanua hiyo message. Sasa ukishindwa kupambanua utakwama. Na kuna watu wamekwama kwa sababu wameshindwa kupambanua nini? Majira na nyakati. Haleluya. Tunaendelea. Jambo la nne, Mungu ametupa akili ili tuweze kuweka akiba. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya akili na uwekaji wa akiba. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 41 mstari ule wa 33, unaona habari ya Farao aliota ndoto, baadaye akatafuta waganga na wachawi wakashindwa kumtafsiria ndoto. Baadaye Yusufu akatafutwa, Yusufu akaja. Na Yusufu anamwambia basi Farao na ajitafutie mtu mwenye nini? Hekima na akili, atakaweza kuweka nini? Akiba. Kuna akili za mtu hazija connect kwenye swala la uwekaji wa akiba. Akipata anapiga zote. Hajui kesho yake ikoje. Bwana Yesu apewe sifa. Si kwamba hatupati.
Kuna watu tunapata, lakini kwenye kusevu hapo ndo shughuli inapoanzia. Tunakuwa na matumizi ya hovyo kweli. Hatuna matumizi yale ya lazima na ya msingi. Kila kitu tunachokiona tunarukia. Unafika barabarani unakuta mtu anatembea sasa mtumbake anasema ya leo leo, ya leo leo, ya leo leo. Na unaangalia unasema leta hiyo. Lakini umetoka nyumbani ulikuwa una biashara ya kununua nguo. Unaenda unakuta kiatu, unaona jamani hichi kipya kabisa hichi. Unakiangalia, unaleta hicho. Akilikuwa hakiko kwenye mpango wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hilo eneo la uwekaji wa akiba linahusisha sana akili. Jambo la tano, Mungu ametupa akili ili tuweze kuwa wabunifu au wavumbuzi. Tuweze kuwa wavumbuzi wa mambo mbalimbali. Akili ya mtu imepewa uwezo wa kuvumbua mambo, na ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 35 unaona Mungu anazungumza habari ya uvumbuzi pale. Haleluya. Kwa hiyo akili za watu wengi zimevurugwa. Ndio maana kiwango cha ubunifu wa mambo, kiwango cha uvumbuzi wa mambo kinapungua. Ni watu wachache sana unakuta wanaweza kuzitumia akili zao vizuri kuvumbua mambo. Watu wengi wanatamani kupita kule ambapo wenzao wamevumbua, wenyewe wapite huko nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Uwezo wa kuvumbua mambo. Kuna watu wamevumbua vitu vikubwa. Leo tunatembea kwenye uvumbuzi wa watu. Unajua Mungu alipomuumba mtu hakumpa meza, alimpa miti ili atengeneze nini? Meza. Mungu alipomuumba mtu hakuumba viatu. Si kama naeleweka. Alimpa ng'ombe ili apate nyama na nini? Na ngozi. Atakayetengenezea nini? Kwa hiyo hapo ni swala la ubunifu. Ni swala la uvumbuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna ubunifu na kuna uvumbuzi. Haleluya. Kwa hiyo sasa kama nafsi ya mtu itavurugwa, hizo sababu nilizokupa kwamba kwa nini Mungu ametupa akili, hivyo vitu na vyenyewe vinavurugwa ndani yake. Na kama vinavurugwa ndani yake, maana unakuta mtu hamjui Mungu, hana uwezo wa kubuni vitu, hana uwezo wa kuvumbua vitu, hana uwezo wa kuweka akiba, hana uwezo wa kufanya hichi na hichi na hichi na kile. Kwa hiyo unakuta anavurugikiwa kabisa, ni kwa sababu ndani ya nafsi yake kumepata shida. Simama kwa miguu yako. Wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako tupone. Haleluya, wewe ni Bwana ponyaji. Nataka tuende mbele za Mungu asubuhi ya leo. Mungu akashughulike na akili zako. Sema, Bwana Yesu, nimesikia maneno ya uzima, ninaja mbele zako, naomba unirehemu, unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Damu yako inayenena mema kuliko ile ya Abili, ninaiachilia juu ya nafsi yangu, ikaondoe uchungu, ikaondoe maumivu, ikaondoe changamoto zote zilizoko ndani ya nafsi yangu. E Bwana, ninakukaribisha, ingia ndani ya moyo wangu, shughulika na eneo la akili yangu katika jina la Yesu. Shughulika na akili zangu kwa jina la Yesu. Shughulika na akili zangu kwa damu ya Yesu. E Bwana, shughulika na akili zangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. E Bwana, shughulika na akili zangu ziweze kuwa na uwezo wa kuwa mbunifu, ziweze kuwa na uwezo wa kuweka akiba, ziweze kuwa na uwezo wa kukujua wewe, ziweze kuwa na uwezo wa kupambanua mema na mabaya. E Bwana, ninakuomba asubuhi ya leo uwezo wako na nguvu zako zikaguse akili zangu, na chochote kile kilichokaa kwenye akili zangu kinachonizuia nisifanikiwe kimaisha, kivurugwe, kiharibiwe Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Mungu kwa dakika 2. Mungu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, asubuhi ya leo ninawaleta watoto wako walioko mahali hapa na wale wengine wote walioko mahali mahali. Baba, ninakuja mbele za madhabahu yako, ninaleta akili zao. Ninaomba Mungu mtakatifu kashughulike na akili zao. Kama kuna chochote kilichosababisha akili zao zikapata changamoto, zikavurugwa, kwa jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, Mungu ingilia kati sasa na kufinyenga upya nafsi yake na kufinyenga upya akili zake katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Rapa kokorobosikiri ya shandarabosia risandarabakokorobokossira rimandarabakakaraboshira ropo kokorobosikiri ya sanda rikandarabo saika, katika jina la Yesu. Mungu, shughulika na akili za watoto wako walioko mahali hapa, ule uzito ulioko kwenye akili zao zinazozuia wasifanikiwe, zinazozuia wasiweze kufanya maamuzi, uondoke sasa katika jina la Yesu. Na nguvu za giza zilizojificha ndani ya akili zao ninazikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, achia nafsi zao kwa jina la Yesu. Achia akili za watoto wa Mungu ulioshika. Shetani, kwa mamlaka niliyopewa ninakuamuru sasa, achia akili za huyo mtu, achia ufahamu wake, achia akili zake, achia ufahamu wake kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Na nguvu zako Mungu ziingilie kati na kumhudumia katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba uponyaji wako kwenye akili zao, ninaomba uponyaji wako kwenye nafsi zao katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umeshughulika na akili zao katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen.